Napenda kuwajulisha kwamba katika kutekeleza andiko la Blueprint for Improving Business Environment Regulatory Licensing in Tanzania, tayari hatua ya kufuta baadhi ya ushuru ama tozo takriban 114 zinazotozwa na taasisi zetu za ukaguzi na udhibiti wa ubora wa bidhaa zimechukuliwa. Mwaka huu 2019 pekee takribani tozo 54 zinazosimamiwa na mamlaka mbalimbali za udhibiti nazo zimefutwa. Pamoja na uhakika kuwa viwanda vyetu vina uwezo mkubwa wa kuzalisha bidhaa zilizo bora zaidi, bado vinakumbana na changamoto ya ushindani usio wa haki sokoni kati ya bidhaa nzuri zinazozalishwa hapa nchini na zile bidhaa za kugushiwa, yaani fake, zinazoingizwa nchini na kuuzwa kwa bei rahisi. Niwahakikishie kuwa serikali haitamvumilia mtu yeyote atakayekwamisha ujenzi wa uchumi wa viwanda, ikiwa ni pamoja na kuzalisha au kuingiza nchini bidhaa bandia ambazo zinachafua taswira ya viwanda vyetu ndani. Naomba nirudie. Niwahakikishie kuwa serikali haitavumilia mtu yeyote anayekwamisha ujenzi wa uchumi wa viwanda, ikiwa ni pamoja na kuzalisha au kuingiza nchini bidhaa bandia ambazo zinachafua taswira ya viwanda vyetu vya ndani. Katika hatua nyingine, tutaendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara kwa kuimarisha mahusiano na ushirikiano kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Serikali iko tayari kupokea ushauri kutoka kwa wadau ili kuongeza ufanisi katika kutoa huduma na kuvutia zaidi wawekezaji wa ndani na nje. Ndugu washiriki, naomba nitumie fursa hii tena kuwapongeza uongozi wa mkoa wa Pwani kwa kuendelea kuwa na maonesho haya ya bidhaa za viwanda vilivyopo mkoani kwenu, na wasihi pia wawekezaji wa viwanda kutoacha kushiriki kwenye maonesho haya, kwani ni fursa inayowakutanisha wazalishaji wa bidhaa na wateja ambao pengine hawazifahamu bidhaa nyingi zinazozalishwa hapa nchini na hasa katika mkoa wa Pwani. Endeleeni na hamasa ya kuvutia wawekezaji na kuboresha mazingira ya uwekezaji kwa ajili ya ustawi wa nchi yetu. Nitoe rai kuwa muwe na utaratibu wa kufanya tathmini ya maonesho haya ili kuweza kuainisha changamoto na mafanikio ya maonesho haya na kuainisha matarajio kwa maonesho yajayo. Msisite kutuletea tathmini hizi ili tuweze kuzifanyia kazi.